Guys, hii dunia iko na mambo. Guys, Wamucembe Junior, sijui kama mnajua huo jamaa. He is the only Kenyan mwenye awai fika American Got Talent akiwa Kenya. Huyu jamaa amekuwa pale anachukuanga wimbo ya mtu, alafu anakuja anaimba, alafu anaiedit tu vizuri. Hata unaweza fikiria amefika American Got Talent. Let me tell you guys, this jamaa amekuwa tu akienda viral each and every time. Unapata anaenda viral na hizo nyimbo za watu. Acha hizo sasa. Huyu jamaa amefichua siri moja kubwa sana yenye imefanya kila mtu aogope na watu wengine pia washindwe, kwani tuko dunia gani? Kwani kumbe hizi mambo tunasikianga zipo. Huyu jamaa pia anajulikana sana kwa kupiga gitaa. Eh? So guys, huyu jamaa amesema kuwa kuna hii cloth yenye anasema kuwa inaitwa Gwatadai. Gwatadai, it's a Kikuyu traditional beliefs. Yani ni wale watu wanaamini zile mambo zilikuwa zinafanyiwa huko kitambo, the culture ile ya kitambo. Na amesema kuwa alipoingia kwa hizi mambo, the culture hiyo sasa, hizo mambo za kitambo, aliingizwa huko na rafiki yake, akamwambia tafadhali, unaona ukiingia huko vyenye huwa unacheza gitaa, yani utakuwa milionea, utakuwa bilionea, utakuwa very famous, utakuwa mtu mkubwa sana kwa nchi ya Kenya. Yani utakuwa unakula na unakunywa na watu wakubwa wa Kenya, na pia utaenda national wide. So guys, amesema kuwa yeye venye aliambiwa ajoin hii, yani yeye hakusita, cause hakuna mtu mwenye kwa hii dunia hataki mambo mazuri. So Wamucembe Junior alienda moja kwa moja mpaka kwa wale watu wa Watadai, ha? It's a Kikuyu thing, yani ni zile culture za undani sana za Ukikuyu. So akaenda kule, venye alienda kule ndio at least apate mali na inaitwa aje, his star is shine kabisa, cause aliambiwa utashine. Na kweli venye alienda kule aliambiwa kuwa ukiingia huku lazima utashine, star yako yani itang'ala, kila mtu tu atakuwa anaiangalia tu hivi anakuadmire. So Wamucembe Junior amesema ile time alilandi huko yeye alifurahia sana, cause kitu ya kwanza alikuwa very very welcome, yani au watu walimwelcome tu vizuri, wakamwambia karibu nyumbani, cause wanajua kitu ya kwanza huyu ni mtu mwenye alikuwa ashaanza kushine na sasa amekuja pale. Kwa hivyo walijua huyu jamaa at least ako na kakitu. Walianza ati kumuitisha kitu kidogo hapa na pale, enda ufanye hivi, anaenda anafanya cause ako na pesa. Enda ufanye hivi, anaenda anafanya, akitarajia nini? Kushine, yani kung'ara, ha? Akitarajia one day atakula na president, atakunywa na president, atakuwa famous, kila mtu Kenya mzima atamjua. We, but amesema venye alifika huko akaanza kuitishwa vitu akapeleka, mambo yake ilianza kugeuka, mambo yake ikaendelea kukua mabaya. Akakuwa brainwashed. Yani mnajua what is to be brainwashed? Ha? Ni pale mtu anakufanyanga akili zako, yani ni kama hata zimelala. Ha? Yeye anakufikiria, anakuambia kila kitu, anakudirect. Ha? Yani hata anaweza kukuambia hii nyumba iuze, hii nyumba haikufai, ha? Hii nyumba donate, ha? Donate kwetu. Hivyo ndivyo ilikuwa. But amesema yeye saa hizi hata kama mseme nini na mseme nini, for him he is happy cause huko Mungu amemtoa. Huko alikuwa Mungu amemtoa cause ni mahali pabaya. Amesema he have lost a lot, yani ametupa vitu mingi sana, ametupa wakati, akili zake zimeharibiwa, ameona mambo mengi sana mabaya, na amesema ye haogopi, haogopi kufanyiwa kitu yenye au watu watasikia watamfanyia, wamfanyie. Amesema mimi siogopi and I have come to speak the truth. Amesema kuwa amekuja, lazima kila mtu ajue ukweli.
Ati huko ni mahali pabaya, watu wanaenda kufungwa macho, to be brainwashed. Amesema yeye hata mseme aje ama mumjudge, but the thing is ati ni ati amefikisha message yake kwa watu kuwa yeye mahali amekuwa ni mahali pabaya sana, na alipelekwa huko na rafiki yake, but yeye pia alikubali cause alikuwa anataka at least ang'are, eh? So watu wangu, tafadhalini, mukisikia hizi mambo munatoroka mbio, eh? Hii inaitwa gwata dai. Na mimi cause hii kitu sijawahi sikia, nikakimbia moja kwa moja mpaka pale tunaitanga Google, eh? Nikakimbia nikasema we, acha niende nikatafuta hii udaku. So nikaenda nikaangalia, nikaona kuwa hii ni chama yenye imeanzishwa na sana sana iko pale Central Province pale Kenya, kuanzia Kiambu, Dedegwa, hizo sehemu zote, Limuru, Mai Mahiu, huko au watu wako huko wengi sana, eh? We, alafu acheni niwaambie, unajua sasa nilienda nikaangalia vizuri nikasikia aje ati huko watu wenye wako huko wengi ni wanawake, na pia wanawake wenye wanaume wao wameingia huko, ati hata wameacha hizo boma zao, hawataki hizo boma zao tena. Kwa nini? Cause the moment umeingia pale ukiwa mwanamke lazima ukatwe, unakatwa huko chini, mbosho inakatwa, yani unabaki bila. Guys, na mimi hata by the way, acheni niwaambie, mimi nilikuwa nashindwa, kwani hizi story nasikianga ati wasichana walikuanga wanakatwa, mbona walikuanga wanakatwa, eh? Mbona zilikuanga wasichana walikuanga wanakatwa? Mbona kulikuwa na hizo vitu ati wasichana wakuwe circumcised? Hizo story cause zilikuanga na zilikuanga zinafanyika. By the way, si ni juzi tu, hata saa hizi bado haki za wasichana especially huko Umasaini huwa watu wanajaribu tu kufight wakisema hapana, wasichana wetu wasifanyiwe circumcision. So mimi unajua mimi na kihelele yangu lazima nitake kujua kwa nini wasichana walikuwa wanafanyiwa circumcision those days. Mimi sija circumcisiwa, but nilitaka kujua. So nikauliza mbona walikuwa circumcised. Nikaambiwa kuwa walikuanga circumcised ndio msichana asikuwe na ile tunasemanga aje, aha, ndaita aje, kuerect, msichana asielect ama maybe asifeel, asikuwe na ile feeling ya kutaka mwanaume. Ati msichana akiwa hivyo haizi tamani mwanaume ama haizi cheat. Sijui kama mnanielewa. We, hizo sijui sana. Maybe kama kuna mtu mwenye anajua sana about that, hivyo ni venye niliambiwa. Kama kuna mtu anajua sana about that, tafadhali comment hapo below. Mi naweza taka kujua mbona wasichana walikuanga circumcised na mbona ilikuanga inafanyika. And do you think hii kitu bado inaendelea? Kuna wanawake wenye bado wanakuwa circumcised hata wa leo? Umesikia kwenu kuna fununu, umesikia mahali ati wa mama wasichana wanafanyiwa hiyo circumcision. Hey. So watu wangu, huyu jamaa anaitwa WAMUCEMBE Junior, the only guy mwenye awai fika American Got Talent, amekuja kusema hiyo kitu ni uongo mtupu. Hiyo kitu, na by the way, hiyo kitu hata kwa Google niliona ilikuwa kuna government, sijui ni Nyoro, I don't know ni nani, but alikuwa amesema hiyo kitu ichunguzwe cause it's just a quote, yani hii si kitu ya ukweli, ni ile tu, ni zile tu belief watu wanakuanga nazo, alafu wanakuja kumislead watu. We, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Mimi nawapeleka moja kwa moja mpaka kwa maoni ya watu, cause lazima tusikie maoni ya watu wanasema nini. Hii kitu bado ina happen ama ni nini wanasema? Let's go in there, guys.
Kuna mmoja hapa amesema, "I wish people knew who Waing'a is. They would never use that face." Kwa hii face huyu jamaa alisema sitarudi huko kwa Waing'a. Waing'a, mimi najua Waing'a ni shetani. Waing'a ni shetani. Venye alisema Watadai, hata wahi rudi huko kwa Watadai, alafu akasema sitawahi rudi kwa Waing'a. Kwa Waing'a ni shetani. Kwa hivyo maybe huko Anasema huko kuna shetani 'cause watu wanafanyiwa mambo mabaya, lazima shetani akuwe ako pale. Acha tuone huu mwenye amesema, "I wish people know who Waing'a is, they would never use that face again." Okay, acha tuone vyenye watu wamesema hiyo ya Waing'a. Hiyo ya Waing'a tuwezi, amesema who is it? Tunaenda kuona na watu wanauliza who is it. Who was the finest, eh? He was the finest medicine man in Gikuyu land. We? He would cure many ailments. Then the white man brought diseases which he couldn't cure with our local herbs. Hapo ndio uzungu walituletea Yesu. Aha. Mwingine amesema on my dear. Amesema, "No my dear, it's almost 200 years ago before Christianity was brought to Gikuyu land." Aha. Okay. Acheni tuendelee tuone vyenye watu wanasema hapa. Mwingine amesema, "Can someone explain to me what is Watadai? Na kama hujui nyamaza." Aha. Watadai. Take a ride. Umeambiwa wenye hamjui mnyamaze tafadhali. Mwingine amesema ni group ya wazee wa Kikuyu mnafollow Kikuyu traditional to the core. Yeah, hawa ni Wakikuyu wenye wanafuata Kikuyu traditional kabisa kabisa. Aha, mwingine amesema eti kama sijui you are funny. Okay. Kikuyu Cultic Group. Yeah, ni group ya Wakikuyu wenye wanafuata hizo mambo za enzi za kitambo. Kuna mwingine hapa amesema, "I'm of the same opinion. Even the person who took me there ndiendaga kumuona." Oh my God, guys, this guy have said, "I'm of the same opinion. Even the person who took me there." Amesema kuwa hatakangi kumwona hata kidogo. Ha, mwingine amesema Waing'a was name of a Kikuyu medicine. Ha. Kesho tupatane site with another information. Aha, au WAMUCEMBE Junior amesema kuwa kesho tupatane, yani atatuletea mushene ingine ya hii quote. Aha, mwingine amesema, "I wish someone could explain about hizi culture za Watadai. I'm confused. 2 months ago nilipelekwa but was told nilipe dhiri. I have to pay." Oh my God. She was taken 2 months ago in there and she was told to pay, it's called what in English? No, it's called alipe deni. Yeah, alipe deni. Deni ya shosho ndio njia zifunguke. Aliambiwa alipe deni ya shosho. Oh my goodness. Aha. Mwingine amesema, "First know the meaning of the word Waing'a, young man." Aha. Amesema ajue the word of the Waing'a. Aha. Waing'a watu wanatumianga hiyo jina kutukanana. Mwingine amesema there are so any group formed na hiyo jina Watadai, but remember kuna yenye lili ya Kikuyu culture. Hata mimi kwa Jesu ndigacoka. Oh my God, huyu amesema ndikuhoya ngomi yene. Ah, she will never go back. Oh my God, she have said she will never go back to Jesus. Yani amekatana na mambo ya Jesus kabisa. Ha, acha tuone watu wamemjibu nini. Ngai niwe ugatu. Aha, Mungu ndio atajaji watu. Kuna mwingine amesema, hizi zimeandikwa zote na Kikuyu I think. Hebu tuone. Nimeelewa Catholic na kwa Yesu sirudi mimi. Ah, huyo amesema amelelewa Catholic ndio anasema kwa Yesu harudi tena. Mwingine amesema we was taken there, fortunately I didn't go there no more after they told me I get circumcised. Na sijui mi sijui gapi, Jesus paid it all. Oh my God, huyu aliambiwa akienda huko lazima akatwe hiyo kitu, lazima ing'olewe yote abaki bila. Oh my goodness. Mwingine amesema wenye hatushikanishi, let's gather here. Mwingine amesema kahe, okay, tuambie bro, including sacrifices za kipepo, it's a quote. Aha. Mwingine amesema thanks for creating awareness Jesu, so these things are real. Thank you Jesus for saving WAMUCEMBE.
Aha, mwingine amesema, someone explain to me what is Gwata Ndai. Aha. Mwingine amesema, my neighbor is a reader there. The kind of things that take place there. Lekenemwe, lekenemo. Aha, mwingine amesema, kaba kwa Ngai, kaba ũguo ndahonokire. Kumbe these things is real. I thought ni rumors. Aha. Yeah, they are real. I want to join this. Simnipe connection please. Aha. We enda tu, enda tu. I went once and never looked back again. Wa? Amesema pia huko ni kwa shetani. Karibu niende, but when remembered God is only one who knows how our success look like, but not human. Siku nilikuwa nimepangiwa twende, niliamka nikaenda job. Wow. So Mutala case might be true. We? Ha? Wacha zitoke na wenyewe. Wewe, wacha zitoke na wenyewe. Ati so Mutala's case might be true. We? Huh? Okay, let's go to the next. I went there severally. I decided not to. It's not worth it. Too many lies. Aha. Huyo amesema ile mauongo zenye ziko huko acha tu. Mwingine amesema how can I join? Please help. We, watu bado wanasikia, watu wanatoka na wanataka kujoin. We enda ukajoin huko. Amen brother. Aha, huyo ametype na Kikuyu hapo. Waiga was a medicine man. Kindly read about him and why people say matigacoka. Ah, Wainga was a medicine man. Wow, okay. I talked about this and got shocked. Kuna watu hawaelewi what goes on. Aha. My brother, be calm of God has already redeemed you. Ukikiri Yesu unasamehewa dhambi. Fear not and advise other youth. Blood of Jesus is covering you. No one is talking about how cute he is. Hey, kuna mtu mwenye ako pale yani hata hasikii venye hii kitu imetuingia, eh? Yani anamwangalia tu hivi. Ha, sitaki kuongea sana we. Hey, at no one is talking about how cute he is. Na venye si huku tumeng'ang'ana na kufikiria hii kitu. Unatuonyesha mambo haki. Mwingine amesema where was that die? I want to join. We na uzuri wako you okay. Iko wapi hii cloth tuingie tujione? This video will help many. Be blessed Wamucembe. How can I join? Guy, enyewe saa hii utajua famous, kumbe Gwata Ndai was to make you famous. Enyewe saa hii utajua famous, kumbe Gwata Ndai was to make you famous. Good job. Focus on life bro. Happy for your moves. This guy has fantastic teeth. Yeah, ako na meno poa. How can I join? Oh my God. Thank you so much for coming out to speak out of out to start all to try to rescue our young people. But there is nothing wrong with our tradition. Hey, we mambo zingine. Hey, atu watu wakatwe jamani. Hey. Well said young man. God first. Mwingine amesema is lile Maina tells Blue. So Gwata Ndai is lil Maina tells Blue. I the most important thing is that you are no longer there. God bless you with God be with you. Mwingine amesema true, I know someone life scattered. It depends on why unaingia. What is Gwata Ndai? Ebu huyo anasema waelezewe why. Why is Gwata Ndai? This story is good, but you need to inform that Mr. Wainga is a father and a grandfather to somebody. We should not abuse his name. You can also Na mbona hii jina huwa inatumika vibaya hivyo? Asking for a friend is joining the group more of Shakahola part 2. Aha. Oh my God, guys, acheni niwaambie hii video imeenda viral. Hii video imeenda viral.
Mwingine amesema, "Thank you for speaking up, bro. I remember ukipeana hii story kwa Jeremy. Oh my God. That's true, bro. I was once a member there, but things started going long." Oh my goodness. We, kumbe watu wamekuwa huko. "Bro, you are talking on my behalf." Ni wa, oh my God. We, watu wameenda huko. Vitu zingine it's giving us courage na experience. You learned something yenye you didn't know. Aha. Amen, bro. Stick to God. He is the only friend. He is the truth and the way. He is faithful to even leave you all your own. Wow. Mwingine amesema, "Thank you so much for being honest." Kabisa kabisa. Oh my God, guys, hizi comment ni mingi sana, ni mingi sana haki. We, acheni tuachie hapo, nawapenda sana watu wangu. Guys, I hope mmesoma kitu hapo. We, watu wenye mna join hizi cult na makanisa zingine hapo zinadanganya danganya watu. I hope mmesikia. Just pray God, omba Mungu, umwambie tu akubariki, just work hard na uombe Mungu. Kila kitu itakuwa sawa. Kwenda wakati mwema, nawapenda sana. Kindly subscribe to this channel, like, share and comment. Bye bye.